Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Vile vile Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kazi ya mikono yenu. Nazidi kuwaombea sana, magonjwa yapite mbali, mipango ya mwovu shetani ambayo anazidi kupanga dhidi yetu ipotee. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Iwapo uchaguzi ungeandaliwa hii leo siku ya Jumatano tarehe 24 Septemba mwaka 2025, asilimia 68, 68% wangepiga kura Rais William Ruto aende nyumbani. Huo ama hayo ni kulingana na matokeo ya kura za maoni ambayo yameweza kutolewa hii leo siku ya Jumatano tarehe 24 Septemba mwaka 2025 na shirika la TIFA ambalo linakusanya maoni kutoka kwa Wakenya, kisha wanaeleza taifa letu linaelekea wapi. A new survey has shown that a majority of Kenyans will not vote for President William Ruto if elections were held today. On Wednesday, September 24th, Trends and Insights for Africa, TIFA, released its survey on how Kenyans feel about Ruto's re-election bid. The poll conducted between August 23rd and September 3rd involved 2,024 adults across the 47%. From the survey, 68% of the respondents said they do not support William Ruto's 2027 re-election bid, with only 32% in support. Unasikia? Asilimia 68 ya Wakenya inasema kwamba William Ruto wacha amalize huu muhula wa mwaka, yani huu muhula wa miaka mitano peke yake aende nyumbani. Lakini asilimia 32 ndio inasema kwamba tutampigia William Ruto kura. Lakini ili wewe uweze kutangazwa kama rais katika taifa letu la Kenya, lazima uwe umejipatia asilimia 50 ukijumulisha moja, 50 plus 1%, ili uweze kutangazwa kama mshindi. Endapo hii leo uchaguzi ungeandaliwa hii leo, Ruto angeenda nyumbani. Wakenya wamesema kwamba hawamuungi mkono. Vile vile kura hizi za maoni ziliweza kusema kwamba hawaungi serikali ya broad based government kwa asilimia zaidi ya 50. Na cha kushangaza vile vile asilimia 83 ya wananchi kutoka eneo la Mlima Kenya wamekataa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Inasemekana kwamba a majority of the respondents said that the broad-based government is meant to serve the personal interest of the two leaders, William Ruto and Raila Odinga, and others believes it undermines democracy by weakening the opposition. Yaani Wakenya wanasema kwamba hii broad-based ambao Raila Odinga na William Ruto waliweza kuunda ni ya kuweza kuserve interest zao, yani ya kuweza kutimiza yale mahitaji yao. William Ruto anataka asalie mamlakani na Raila Odinga naye anataka pesa. So ukiweza kuangalia serikali inahudumia viongozi wawili. Vile vile Wakenya wengine wakasema kwamba hii serikali ya broad based government inakata nguvu za viongozi wa upinzani. Opposition is strongest in Mount Kenya with 83%. Nanielewa?
In regions associated with former Deputy President Rigathi Gachagua and Wiper Kalonzo Musyoka. Tunaelezwa kwamba in Mount Kenya 83% wamekataa serikali ya broad based government na wamekataa serikali ya William Ruto. Wamesema kwamba hawataki kusikia stori zake. And Lower Eastern, upande wa Ukambani, 75% wamekataa serikali ya Bwana Ruto. And that is the reason as to why kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kuelekea upande wa Ukambani juzi, aliweza kuambia watu Ukambani tu kwamba waache maringo na waunge serikali yake ya Kenya Kwanza mkono. Let me ask you, unalazimisha wananchi waweze kukuunga mkono au unawapembeleza? William Ruto yuko na kiburi. Unahisi ni kwa nini kwenye hizi kura za maoni ambazo zimeweza kutolewa zinaonyesha kwamba asilimia 68, 68% wamemkataa Rais Ruto? Wamesema kwamba iwapo uchaguzi ungeandaliwa leo angeenda Sugoi, PO Box Sugoi. Piga subscription, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Number 1 ambayo imeweza kusema ama ambayo imeweza kufanya wananchi wamemkataa Rais Ruto, it is because of bad economy, uchumi mbaya. Rais aliingia mamlakani kwa kusema kwamba atafufua uchumi, hataweza kuongeza ushuru, badala ya kuongeza ushuru atateremsha ushuru. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Akasema kwamba vijana wa bodaboda watapewa kazi, vijana wa bodaboda mafuta ya petroli hayataweza kuongezwa, vijana wa bodaboda watapewa mazingira masafi ama mazingira mzuri ya kuchapia kazi. Hayo yote yamekuwa kinaya. Akasema kwamba mama mboga watapewa mazingira mazuri ya kuchapa kazi, ushuru hautaweza kuongezwa. Hayo yote yamekuwa kinaya, kitu ambacho kimefanya wananchi kuweza kumkataa Rais Ruto. Number 2, unemployment. Unajua asilimia kubwa ya wananchi katika taifa letu la Kenya sasa hivi ni umri wa vijana wa Gen Z. Na vijana hawa wa Gen Z wameweza kumaliza shule mpaka vyuo vikuu, college, TVET. Waliweza kudanganywa na Rais Ruto kwamba wakimaliza shule watapewa kazi, kazi ambazo hajaweza kupeana. Sasa unataka Gen Z wakupende ili hali hujaweza kuwapea kazi? Hiyo hiyo asilimia kubwa ya vijana ndio inasema kwamba utaenda nyumbani. Unanielewa? Number 3, dictatorship. Uongozi wa Bwana Ruto umeweza kujaa udikteta. Number 4, unfulfilled campaign promises. Alisema kwamba hataweza kuungana na serikali ama hataweza kuungana na viongozi wa upinzani. Sasa hivi viongozi wa upinzani wako kwa serikali. Kasema kwamba mauaji yatakoma, hayajakoma. Utekaji nyara utakoma, haujaweza kukoma. So mambo haya ndio yameweza kuchangia mpaka Rais Ruto anakataliwa. Misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Kama sasa hivi wako Marekani wanavunja mifupa. Bwana Mapangala utupatie nyama choma Kila mtu mikono juu. So wako Marekani wanavunja mifupa kama bado mingali, kama bado meno ingali ipo na pesa zetu za mlipo ushuru. So matumizi mabaya hii pesa za mwananchi ndio yamefanya William Ruto amekataliwa. Mambo mengine ni corruption. Aliweza kusema kwamba atamaliza ufisadi, ufisadi ambao hajaweza kumaliza. So uchumi mbaya, ufisadi umeweza kusababisha Rais Ruto anakataliwa. Unajua, nilimsikia juzi Bwana Musalia Mudavadi akisema kwamba hakuna rais katika ukanda wa Afrika mwenye ameweza kuongoza kwa muhula mmoja na akaenda nyumbani. Bwana Lazarus Chakwera wa Malawi amekubali kuwa ameshindwa na Bwana Mutharika katika uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa last week. Na kitu ambacho kiliweza kufanya Bwana Mutharika, yani Bwana Chakwera kukataliwa ni uchumi mbaya pamoja na matumizi mabaya ya hela na ufisadi ambao ulikuwa umekithiri katika serikali yake. Sijui wazo lako ni lipi? Je, Endapo uchaguzi ungeandaliwa hii leo, kulingana na ile saa ambayo unatazama hii kanda, ungempigia Rais William Ruto kura au ungesema aende nyumbani? Je, ni one term au ni two term? Wewe niambie tu kupitia kwa kitengo cha commenting section. Tupatane kwa wakati ujao, Mwenyezi Mungu akikubali. Asanteni sana.